Kubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowakilishwa leo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo iliyochambua bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika bunge lako tukufu, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo fungu namba 96 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba hotuba yangu yote iingizwe katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, awali yoyote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia afya njema na ulinzi na hatimaye kutuwezesha kukutana tena leo katika bunge lako tukufu kuendelea kujadiliana na kupanga maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuniamini kuendelea kuwapo katika nafasi ya waziri katika serikali yake, hususani waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na pili kwa utekelezaji thabiti wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 iliyosababisha leo hii kuja kifua mbele katika bunge lako tukufu kuyasema mafanikio makubwa ya serikali na kuendelea kuomba fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mipango mikubwa zaidi ya maendeleo kwa taifa letu kwa katika kila chombo na wimbile. Mheshimiwa Naibu Spika, Waswahili husema chanda chema huvikwa pete. Kama taifa tunalo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mafanikio makubwa yasiyo kifani na ya kihistoria katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo katika kipindi kifupi cha miaka mitatu ya uongozi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, ninampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya kumsaidia vema Mheshimiwa Rais. Aidha, nisiwe mnyimi wa fadhila, niruhusu nimpongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuongoza vyema, kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar pamoja na kudumisha na kuenzi muungano wetu. Kwa hakika ya kale ni dhahabu. Fauka ya hayo, naomba niwapongeze Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa majukumu makubwa ya kutumikia Watanzania, kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nimpongeze Mheshimiwa Spika Daktari Tulia Ackson wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliongoza kwa busara na hekima kubwa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile nikupongeze wewe Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge, kwa kumsaidia Mheshimiwa Naibu Spika kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza sana wenye viti wa Bunge, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, Na Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, kwa kusimamia vyema mijadala hususani ya kibajeti katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukimsifia mwenye mwendo mpongeze zaidi anayemkimbiza. Nyuma ya mafanikio haya makubwa, naomba niishukuru kwa dhati kabisa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni, Michezo chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Musa Ramadhani Simba, makamu mwenyekiti wa kamati na wajumbe wote wa kamati kwa kusimamia vyema wizara. Maelekezo na ushauri wao kwa wizara umezingatiwa na ndiyo msingi mkuu wa mafanikio tunayoyaona leo hii. Wizara inaahidi kuendelea kuzingatia maelekezo ya kamati katika mwaka wa fedha 2024/2025 kwa mustakabali wa sekta za utamaduni, sanaa na michezo, na kwa hapa tunasema kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, kama wasemavyo wahenga, kidole kimoja hakivunji chawa. Ninasimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha bajeti yangu ya bajeti nikiwa na timu ya ushindi nyuma iliyofanikisha haya yote. Kwanza, Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma, mbunge almaarufu Mwana FA, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kwa kunisaidia vyema kusimamia majukumu ya wizara hii. Pili, nampongeza ndugu Gerson Patinus Msigwa, katibu mkuu, Daktari Suleiman Hassan Serera, naibu katibu mkuu, wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa vitengo na wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara, watumishi na wadau wote kwa kutimiza vyema majukumu yao na hatimaye kuiletea wizara hii sifa katika utekelezaji wa majukumu yake. Bila nyinyi hatuna wizara. Tuendelee kuchapa kazi kwa bidii katika nafasi hizi tulizokasimiwa kuwaletea Watanzania maendeleo. Hawa ndio msingi wa mageuzi makubwa yanayofanywa katika sekta zetu, hususani kuzifanya za kiuchumi zaidi, kuzalisha ajira, mapato na hatimaye kupunguza umaskini. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuwapo kwangu katika bunge lako tukufu kuna deni kubwa la shukurani na kuwatumikia vyema wapiga kura wangu wa jimbo la Songea mjini. Ninawashukuru sana kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuwatumikia. Ninawaahidi sitawaangusha. Tupo pamoja, iwe mvua liwe jua, Songea iende mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilikadiria kukusanya shilingi bilioni 1. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024 shilingi bilioni 683 502,708 sawa na asilimia 68.3 ya lengo la mwaka zilikuwa zimekusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa taasisi zilizo chini ya wizara, kiasi kilichokadiriwa kukusanywa ni shilingi bilioni 5 milioni 970 428 elfu. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024 shilingi bilioni 5 milioni 682 107 elfu 874 na senti 95 sawa na asilimia 94 ya lengo zilikuwa zimekusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara iliidhinishiwa bajeti yenye jumla ya shilingi bilioni 35 445 na 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu. Matumizi mengine ni shilingi bilioni 13 milioni 962 596 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 11 milioni 881 160,000. Hadi kufikia Aprili 2024, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 40 milioni 487 566,685. Kazi zilizotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kwamba tunalinda, kudumisha na kuendeleza maadili ya Mtanzania yanayozingatia mila, desturi na miiko ya taifa letu, yaani ustaarabu tulioupokea kutoka kwa waasisi wa taifa na mababu zetu, wizara imeendelea kuhamasisha kutoa elimu ya maadili mema kwa umma kupitia vipindi vya redio, televisheni, matamasha na midahalo mbalimbali katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili nchini. Vipindi vya elimu ya maadili vimetolewa katika televisheni na redio mbalimbali zikiwemo TBC, Azam TV, ITV, Radio 1, Clouds FM na Wapo Radio katika mkoa wa Dar es Salaam, AFM Radio katika mkoa wa Dodoma na Ice FM, King FM na Upland FM katika mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia BAKITA iliandaa maadhimisho ya pili ya siku ya Kiswahili duniani yaliyofanyika duniani kote tarehe 7 Julai 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, BAKITA imeendeleza kongoo za Kiswahili kuongeza maneno milioni 7 ambapo kwa sasa kongoo hiyo ina jumla ya maneno milioni 34 kati ya lengo la maneno milioni 50, sawa na asilimia 68 ya malengo. Maneno haya yalichukuliwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii, tovuti za serikali na mashirika ya umma na binafsi na kuskani machapisho mbalimbali yaliyoandikwa kwa Kiswahili. Kongo hii inalenga kuhakikisha Kiswahili kina sheheni katika uwanja wa teknolojia na hususani akili mnemba. Aidha, wataalamu na watu mbalimbali watakuwa na uwezo wa kuitumia kongo hii kwa shughuli za uandishi wa kamusi, ujifunzaji wa Kiswahili, uandishi wa vitabu na tafiti mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kwa sasa ina vituo 44 vya kufundisha Kiswahili kwa wageni, ambapo kati ya hivyo vituo 16 viko ndani ya nchi na vituo 28 viko nje ya nchi. Fauka ya hayo, BAKITA imefanya utafiti na kubaini jumla ya vituo na vyuo zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili nje ya nchi na Watanzania zaidi ya 113 wanafanya kazi kupitia Kiswahili na taaluma zake usianifu huko ughaibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi kubwa iliyofanywa kwenye eneo hili la lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha 7 kubwa zenye wazungumzaji wengi duniani, ambapo Kiswahili kina wazungumzaji takribani milioni 500. Kwa msingi huu, tuna kila sababu ya kujivunia na kutembea kifua mbele kutokana na mafanikio tuliyoyapata ya lugha ya Kiswahili, na hivyo tusikubali mtu yoyote aipuuze au kuibeza lugha yetu, kwani hivi sasa imetupa utambulisho pekee duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nia ya dhati napenda kutoa shukurani za pekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa maeneo ya urithi wa ukombozi barani Afrika. Aidha, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika kimefanya ukarabati mkubwa wa jengo la kihistoria na yaliyokuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ambapo mipango na mikakati yote ya kulikomboa bara la Afrika ilifanyika hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Afrika kimefanya ukarabati wa handaki la kihistoria lililopo katika wilaya ya Kongwa Dodoma, ambapo ilijengwa na kutumiwa na rais wa kwanza wa nchi ya Msumbiji hayati Samora Machel wakati akiratibu mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa nchi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ya utamaduni, kutokana na umuhimu wa uzingatiaji wa maendeleo ya utamaduni na sanaa, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilichukua jitihada za maksudi za kuuisha mfuko wa utamaduni na sanaa Disemba 2022 kwa lengo la kukuza na kuendeleza sekta hii kupitia utoaji wa mitaji yenye masharti nafuu na mafunzo ili kuwezesha kazi za wadau wa utamaduni na sanaa kukidhi vigezo vya ushindani wa masoko hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2024, mfuko wa utamaduni na sanaa umewezesha utoaji wa mikopo ya shilingi bilioni 4.2 kwa miradi 216 ya utamaduni na sanaa iliyopo katika mikoa 16. Sekta zilizonufaika mikopo hiyo ni pamoja na mziki, filamu, sanaa za maonyesho na miradi ya ufundi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kunakuwa na ubunifu na utengenezaji wa sanaa bora za wasanii, baraza limeendelea kurasimisha wasanii kwa njia ya kisasa ya kidijiti kupitia mfumo wa usajili wa wadau wa sanaa, yani Artist Management Information System AMIS. Mfumo wa AMIS umerahisisha utoaji wa huduma kwa wasanii na wadau wa sanaa kwa vile huduma za maombi na utoaji wa vibali na malipo ya ada ukamilika kwa njia ya mtandao. Hivyo wasanii na wadau hawalazimiki kusafiri mahali walipo kwenda Dar es Salaam katika ofisi za BASATA ili kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baraza limerejesha tuzo ya mziki wa Tanzania, yaani Tanzania Music Award, ambazo zilikoma mwaka 2014. Tuzo hizo zimefanyika kwa mara nyingine tena 2021, 2022 na kwa mwaka huu zitafanyika Juni 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa wasanii wa Kitanzania, baraza limeandaa mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa ambapo ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba 2023 na kupata idhini ya matumizi. Mwongozo huo umesambazwa kwa viongozi wa sanaa, wasanii na wadau wa sanaa. Aidha, umewekwa kwenye tovuti ya baraza yenye kiungo cha www.basata.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa wasanii na waandishi wananufaika na kupata kipato kutokana na ubunifu wao, Ofisi ya Hakimiliki kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 639 96,726 na senti 40 kupitia chanzo kipya cha mapato cha tozo ya hatimiliki, yaani copyright levy, the Copyright and Neighboring Rights Copyright Levy on Blank Devices Regulation ya mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya jukumu la Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ni kutatua migogoro baina ya wabunifu. Katika kipindi hiki, Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ilipokea jumla ya migogoro 19, kati ya hiyo migogoro 12 imesuluhishwa na migogoro 7 inaendelea na usuluhishi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendeleza utamaduni na sanaa, serikali imeweka nguvu kubwa katika utaalamu, utafiti na ushauri, ambapo chuo chetu cha TASUBA ni taasisi inayotoa mafunzo ya aina mbalimbali hususani katika masuala ya sanaa na utamaduni hapa nchini. Mwaka 2012 chuo hiki iliteuliwa kuwa kituo cha Jumuiya ya Afrika Mashariki chenye ubora uliotukuka katika ufundishaji wa fani za utamaduni na sanaa, hivyo ni chuo chenye hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza Tangu kuanzishwa mwaka 1957 kwa mashindano ya mpira wa miguu Afrika yajulikanayo kwa jina la AFCON yataweza kufanyika hapa Tanzania kwa kushirikiana na majirani zetu wa Kenya na Uganda. Nchi hizi za Afrika Mashariki zimeshinda zabuni ya kuandaa mashindano haya iliyofanyika mwezi Septemba 2023 kule nchini Cairo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hizi tatu imeapa jina mashindano haya na kuyaita pamoja AFCON 2027. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza katika historia, katika hatua ya kufuzu AFCON 2023 tumefanikiwa kuwatumia wachezaji wa Kitanzania wanaoishi nchi nyingine na wana asili ya Tanzania, yani diaspora. Hiki kimekuwa kilio na maombi ya Watanzania kwa muda mrefu sana. Wachezaji hao hakika wameleta tija na hamasa katika timu yetu ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na ujenzi wa kiwanja cha michezo Dodoma, pia serikali imeanza kujenga kiwanja chenye uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000 wakiwa wameketi katika jiji la Arusha, kiwanja ambacho kimepewa jina kinaitwa Samia Suluhu Hassan Stadium. Kiwanja hiki kinajengwa kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya michezo ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika 2027. Mkandarasi amepatikana na kazi ya ujenzi imeanza. Kiwanja hiki kinatarajiwa kuwa kimekamilika ifikapo Disemba 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali imeanza kutekeleza mradi wa ukarabati wa kiwanja cha Benjamin Mkapa. Tunatarajia ukarabati huo utakuwa umekamilika ifikapo Agosti 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Baraza la Michezo la Taifa imeendelea kuwezesha na kugharamia timu za taifa zinazoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, serikali kupitia BMT imewezesha jumla ya timu 15 kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia BMT imeendelea kugharamia timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors. Timu hiyo imefanya kambi ya maandalizi kwa muda mrefu ili kushiriki mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu wa nchi za Afrika yanayofanyika nchini Misri hivi sasa kuanzia tarehe 18 mpaka 29 Mei. Tayari timu hiyo imefuzu kuingia robo fainali ya mashindano hayo. Haya ni matunda ya uwekezaji wa Mama Samia kwa vijana hawa wenye ulemavu. Mashindano haya yatatumika kufuzu kushiriki mashindano ya dunia ambapo timu 4 zitakazofuzu zitawakilisha bara la Afrika katika mashindano ya dunia. Mchezo huu ni muhimu kwa watu wenye ulemavu kwani umeendelea kutoa fursa za ajira nje ya nchi ambapo wachezaji wawili wa Kitanzania Shedrack Ebron Sembele na Ramadhan Ali Chomelo wanacheza soka la kulipwa nchini Uturuki. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mchezo wa mpira wa miguu. Miongoni mwa timu zilizofanya vizuri ni pamoja na timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake, yaani Twiga Stars, iliyofuzu kucheza mashindano ya WAFCON yanayotarajiwa kufanyika mwezi Juni 2024 nchini Morocco. Pia klabu ya mpira wa miguu ya wanawake JKT Queens iliyofuzu kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ikiwa ni mwakilishi pekee katika ukanda wa CECAFA. Timu ya taifa Taifa Stars katika mashindano ya AFCON 2023 ambapo ilikuwa ni timu pekee kutoka kwenye ukanda wa CECAFA. Fauka ya hayo, klabu ya Simba na Yanga zimeweza kufika hatua ya robo fainali kwa pamoja katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii imefanikiwa kuwa na timu mbili katika hatua za makundi na timu 2 katika hatua za robo fainali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruksa yako tunaomba kuipongeza sana timu ya Simba kwa kuwa timu ya 7 kwa ubora barani Afrika na hivyo kuwa kati ya timu 10 bora barani Afrika. Tunaziomba na timu zingine zijitahidi kuingia kwenye 10 bora. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio haya yamechochewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alizihamasisha timu hizo kwa kununua magoli yaliyofungwa. Aidha, kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya michezo pamoja na kushiriki katika harambee ya kuzichangia timu za taifa ni kichocheo kikubwa cha kufikia hatua hiyo ya mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza kwa kushirikiana na Taasisi ya Ushirikiano wa Kimataifa wa Japan, yani JICA, waliandaa awamu ya 5 ya mashindano ya riadha kwa wanawake ya Juma Ikangaa, yani 5th Juma Ikangaa Ladies Fest, ambapo yalifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mpaka 26 Novemba 2023. Lengo la mashindano hayo ni kuendelea kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika michezo. Kutokana na matamasha na mashindano hayo, kumeshuhudiwa kuhamasika kwa hali ya juu kwa wanawake kushiriki katika michezo mbalimbali, ambapo jumla ya wanawake wana michezo 186 walishiriki kutoka mikoa yote 31 ya Tanzania. Katika kilele cha tamasha hilo, kwa awamu zijazo litatambulika rasmi kwamba ni Juma Ikangaa Ladies Fest. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na utoaji wa mafunzo kwa wanachuo cha Malya, chuo cha maendeleo ya michezo, chuo hicho kimeendelea kuboresha miundombinu ya kufundisha na kujifunzia kwa kuendelea na ujenzi wa hostel za wanachuo. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, shughuli mbalimbali zimefanyika kwa upande wa ujenzi wa hostel za wanafunzi. Kwa sasa kazi zinazoendelea ni kuwezeka, kujenga kuta za sakafu ya 4 na kumalizia jengo, yani finishing, ikiwemo kupiga plasta jengo lote na kuweka vigae tiles. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha michezo inaendeshwa kisasa zaidi, serikali ya awamu ya 6 inaendelea na ujenzi wa kituo cha kitaifa cha kuendeleza vipaji katika chuo cha maendeleo cha Malya. Kituo hiki ni sehemu ya maandalizi ya AFCON 27 na ushiriki wa kombe la dunia 2023, ambapo kitatumika kuibua na kuendeleza vipaji kwa ajili ya michezo hiyo. Mkandarasi ambaye ni kampuni ya CRJE ya China yupo eneo la ujenzi. Mpaka kufikia mwezi Aprili 2024 tayari alishakamilisha kuchimba msingi ya majengo matatu. Mpango wa bajeti kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024-2025 wizara na taasisi zake kwa kushirikiana na wadau itatekeleza majukumu mbalimbali kwa kuzingatia maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyatoa alipohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Aprili 2021, pamoja na maelekezo na mwongozo uliotolewa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anatoa mwongozo katika bunge lako tukufu tarehe 3 Aprili mwaka huu, pamoja na miongozo mingine mbalimbali ya kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2024-2025 majukumu yaliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na kufanya maadhimisho ya 3 ya siku ya Kiswahili duniani, kutekeleza mkakati wa taifa wa kubidhaisha Kiswahili kwa mwaka 2022-2032, kufungua vituo vya 100 vya kufundisha Kiswahili nje ya nchi na kwa kushirikiana na diaspora, kuandaa kongamano la Kiswahili nje ya nchi mwezi Novemba 2024, kuchapisha vitabu viwili vya kufundishia Kiswahili, kuimarisha Kiswahili nchini na kukitangaza kimataifa, na kutoa elimu ya matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Afrika katika mwaka wa fedha 2024/2025 kimepanga kutekeleza shughuli zifuatazo: kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa kituo kikuu cha uhifadhi wa urithi wa ukombozi wa Afrika kitakachojengwa Bagamoyo mkoani Pwani, kukamilisha ukarabati wa jengo la kamati ya ukombozi lililoko jijini Dar es Salaam na ukarabati maandaki na makaburi katika maeneo mbalimbali yaliyopo katika nchi yetu. Muhimu zaidi, kituo kimekuja na wazo jipya la kuhakikisha inaanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana chini ya miaka 20 kwa nchi za Afrika yatakayojulikana kama Mwalimu Nyerere Liberation Cup, lengo likiwa ni kuhakikisha unafikisha elimu ya ukombozi wa bara la Afrika kwa vijana wengi zaidi wa bara la Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania, mfuko umepanga kutekeleza majukumu mbalimbali katika mwaka wa fedha 2024/2025, ikiwemo ni pamoja na kuendesha programu ya mafunzo na kutoa mikopo kwa miradi 475 ikiwa ni wastani wa miradi 18 kwa kila mkoa, ili kuhakikisha kila msanii mwenye sifa na haki anapata mkopo huu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 malengo yaliyopangwa katika sekta ya sanaa ni kuandaa mpango wa maendeleo ya sekta ya sanaa, kufanya na kutathmini utekelezaji wa majukumu ya sekta ya sanaa katika mikoa na wilaya ya Tanzania bara, kufanya utafiti na kubaini michango ya sekta ya sanaa katika ukuaji wa uchumi wa taifa kwa kushirikiana na taasisi za utafiti na kusimamia maandalizi ya ujenzi wa vituo vya sanaa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa BASATA majukumu yatakayotekelezwa kwa mwaka 2024/2025 ni kama ifuatavyo: kuimarisha utawala bora katika kutekeleza shughuli za baraza na uendeshaji wa sekta za sanaa, kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya baraza, kukarabati na kujenga vituo vya sanaa na ofisi za baraza, kusimamia maslahi ya wasanii yasiyo ya hakimiliki au hakishiriki, kuhamasisha elimu na shughuli za sanaa katika shule za msingi na sekondari, kusimamia matumizi ya sanaa za jadi, kuimarisha ushiriki wa jamii katika shughuli za sanaa ikiwemo utekelezaji wa miradi ya BASATA Vibes na programu za sanaa mtaa kwa mtaa na kuratibu ujenzi wa ukumbi wa sanaa wa wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa COSOTA katika mwaka wa fedha 2024/2025 imepanga kutekeleza kampeni maalumu ya elimu inayofahamika kama Hakimiliki Yako Hailiki, Kamata Fursa Twenzetu, kukusanya na kugawa mirabaa katika madaraja ya kazi ambazo hazisimamiwi na kampuni za ukusanyaji na ugawaji wa miraba, yani CMOs, kusimamia kampuni za kukusanya na kugawa miraba ambazo zimeshaanzishwa, kusajili wasanii, waandishi na wabunifu wa masuala ya hakimiliki 1150 na kazi 2850 na kufanya operation za kupambana na uharamia wa kazi za ubunifu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa TASUBA katika mwaka wa 2024/2025 imepanga kutekeleza majukumu yafuatayo: kudaili wanachuo wa kozi ndefu wapatao 800 na kozi fupi 280, kuendesha mafunzo maalumu ya sanaa wa utamaduni kwa kushirikiana na wadau katika mikoa mitatu, yani Kigoma, Mtwara na Ruvuma, kufanya tafiti kwenye eneo la utamaduni, kutafuta eneo la kuanzisha kampasi mpya jijini Dodoma, kuanzisha kituo cha mafunzo ya sanaa utamaduni jijini Dar es Salaam na mjini Songea. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa michezo, maendeleo ya michezo, katika mwaka wa fedha 2024/2025 malengo yaliyopangwa ni kuratibu kikao cha kanda ya 5 ya Afrika kuhusu mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni, kuratibu mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, kuratibu kikao kazi cha wadau wa utekelezaji ya sera ya maendeleo michezo, kuratibu mkutano wa mwaka wa maafisa michezo Tanzania bara, kuratibu matukio ya michezo ya kitaifa na shughuli nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Baraza la Michezo katika mwaka wa fedha 2024/2025 Majukumu yatakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea kuwezesha na kuzigharimia timu za taifa kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, kuendelea kusajili vyama na mashirikisho na vilabu vya michezo, kuanzisha safari ya kombe la dunia mwaka 2030, kwa sababu tumeamua kama Tanzania kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais tunataka tukacheze kombe la dunia mwaka 2030. Kutekeleza mikakati maalumu wa kulea timu za vijana, kuwa na timu za vijana chini ya miaka 17 ambayo itatokana na mashindano ya UMITASHUMTA, chini ya miaka 20 ambayo itatokana na mashindano ya UMISETA, na timu ya chini ya miaka 23 ambayo itatokana na wachezaji wanaocheza ligi, wasio kwenye ligi na diaspora walioko nje ya nchi. Kuratibu matamasha mawili ya michezo ya wanawake ya Tanzanite, kuendelea kuhamasisha utawala bora katika vyama vya mashirikisho ya michezo, kuidhinisha vibali vya matukio mbalimbali ya michezo, na majukumu mengine ni kutoa tuzo kwa wanamichezo bora, ambapo katika mwaka huu tutatoa tuzo tarehe 9 mwezi Juni jijini Dar es Salaam. Pia ujenzi wa maeneo mbalimbali ya michezo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuratibu na kuwezesha uendeshaji wa shughuli za ofisi ikiwemo matengenezo na mafuta ya magari, huduma za usafi na ulinzi, umeme pamoja na ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali na sanaa za ofisi. Aidha, itaendelea kuwezesha upatikanaji wa stahili mbalimbali za wafanyakazi ikiwemo uhamisho, likizo na safari za kikazi. Vile vile itaendelea kuratibu mafunzo, ajira na upatikanaji wa vyeo kwa watumishi, kuendesha vikao viwili vya baraza la wafanyakazi, kuandaa mpango mkakati wa urithishwaji madaraka na kusimamia utekelezaji wa mpango wa mafunzo na mpango wa rasilimali watu. Makadirio ya bajeti kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2024-2025 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 kupitia vyanzo ambavyo ni viingilio katika matukio ya michezo yatakayofanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru. Aidha, mapato mengine yanatokana na huduma za kukodisha kumbi za jimu zilizoko katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ada za mafunzo na mitihani katika chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa taasisi sita zilizo chini ya wizara zinatarajia kukusanya shilingi bilioni 7 milioni 1,900,000 kama ambavyo imeonyeshwa katika kiambatanisho 1A na 1B kilichoko katika hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 285 milioni 318 387 elfu. Kati ya bajeti hiyo shilingi bilioni 11 milioni 280 116 elfu ni kwa ajili ya mishahara. Shilingi bilioni 15 milioni 847 483 elfu ni matumizi mengineyo, na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 258 milioni 190 788 elfu. Kiambatanisho namba 2A, B na C katika kitabu cha hotuba ya bajeti kinaonyesha mgawanyo wa bajeti ya wizara katika idara na vitengo na taasisi zilizo chini ya wizara pamoja na miradi ya maendeleo. Maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango wa bajeti mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 2024-2025, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 yenye jumla ya shilingi bilioni 285 milioni 318 387 elfu. Kati ya bajeti hiyo shilingi bilioni 11 Milioni 280 116 elfu ni kwa ajili ya mishahara. Shilingi bilioni 15 milioni 847 483 elfu ni matumizi mengineyo, na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 258 milioni 190 788 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nikushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata fursa hii ya kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba ya bajeti. Pia nawashukuru wadau wote wa sekta ya utamaduni, sanaa na michezo waliofanikisha kwa ushirikiano mkubwa mafanikio yaliyopatikana katika wizara mwaka 2024, 2023, 2024. Kwa makundi yao na washukuru washirika wa maendeleo, taasisi za umma na binafsi za ndani na nje ya nchi, taasisi za dini, vyama, mashirikisho, vilabu na wanatasnia za utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, sio rahisi kuwataja wadau wote kwa majina, lakini naomba niwatambue wachache ambao ni kampuni ya Azam Media, Shirikisho la Kimataifa la Japani JICA, Ubalozi wa Ufaransa, Kituo cha Utamaduni wa Ufaransa, Ubalozi wa Korea Kusini, Ubalozi wa Urusi, Kituo cha Utamaduni cha Urusi, Bagamoyo Friendship Society Ujerumani, Musician for Better Life Ujerumani, Jamhuri ya Watu wa China, Umoja wa Ulaya, Baraza la Michezo Zanzibar, Baraza la Kiswahili Zanzibar, Baraza la Sanaa na Sensa Filamu Zanzibar, Ofisi ya Kimiliki Zanzibar, Benki ya Biashara ya Taifa NBC, Benki ya CRDB na Benki ya NMB. Mheshimiwa Naibu Spika, wadau wengine ni pamoja na Shirika la Hakimiliki Ubunifu Duniani, Shirika la Miliki Ubunifu Afrika, Shirika la Jumuiya za Waandishi, Ofisi ya Takwimu ya Taifa, Chama cha Lugha na Fasihi Kiswahili, Chama cha Ukuaji wa Kiswahili Duniani, Shirikisho la Mziki Tanzania, Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania, Shirikisho la Filamu Tanzania, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania, Peramio Events, Designings, Airtel Tanzania, Kampuni ya Star Times, Azam pamoja na MultiChoice. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuwashukuru wadau ambao wameungana nasi leo. Kwa namna kipekee ni watambue uwepo wa Harmonize, uwepo wa Alikiba, uwepo wa Mwijaku, uwepo wa Baba Levo, lakini kwa namna kipekee uwepo wa Misso Misondo. Naomba kumaliza hotuba yangu kwa kumshukuru tena Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na miongozo yake madhubuti katika utekelezaji wa majukumu ya wizara na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita. Pia nawashukuru Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, kwa kusaidia vyema Mheshimiwa Rais na kwa miongozo na maelekezo wanayotupatia kufanikisha utekelezaji wetu. Pia nimshukuru mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Husna Sekiboko, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Sima na wajumbe wote wa kamati. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba nimshukuru mke wangu mpendwa Bi Flora Ndumbaro na familia yangu kwa kuniunga mkono katika wakati wote napotimiza majukumu ya kitaifa.
Naomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana kwenye tovuti ya wizara ambayo ni www.michezo.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.